Lisa, mbona umenitenda hivi? Nimekukosea nini?
Mimi napenda mapenzi wewe. Ai, ai.
Unaamini kwenye true love?
Ni kwamba tu napenda mapenzi.
Unapenda?
Napenda mahaba, yani kuna vitu navipenda yani. Unajua ile unaamka asubuhi unakuta ile good morning baby. Unaona ish. Kijana huyu.
Ukimtazama usoni huenda ukapata hasira kwa alichomfanyia mwanetu. Unafahamu hawa ni kwa guys, najua washikaji wakimtazama binti huyo wanaona ah, bana, roho mbaya sana, boom likaliwa after boom, majanga kwa mwanetu. Naitwa Lisa, lakini wengine wanatabasamu kwa sababu wakimtizama basi wanapata ile feeling fulani hivi na vimbwanga vyake kwenye Jua Kali series. Anaitwa Eva pia. What's good, mambo Zuka?
Hi. I'm good.
Bana, karibu sana kwenye Mwendo Kasi Exclusive. Najua wengi inaweza ikawa wanakuona leo wanatamani kujua maisha yako nje, lakini pia ndani ya kazi yako, au sio?
Thank you so much.
Haina noma, tutumie upande upi? Sijui nianze na upi, nianze na Lisa au nianze na Eva? Chagua moja.
Wewe tu. Wewe tu.
Haina noma, boom limebaki au ushamaliza lote?
Boom ndo tunamalizia malizia.
Tunamalizia malizia.
Aha.
Oh yeah. Fresh bana, watu waweze kukufahamu vizuri pia. Lisa alianzia wapi mpaka sasa hivi tunapomuona hapa pia. Najua fan base imeshakuwa kubwa pia. Tupitishe kwenye moja mbili tatu ulizokuwa umeanzia, then tutaenda katika yale ya muhimu ambayo pia unatamani kuyafahamu kuhusiana na kazi zako ambazo zinaendelea pia.
Yani mimi sijui hata nimeanzia wapi. Ya, najua lakini yani ujue mimi kuwa msanii ilikuwa ni kama zali fulani hivi tu. Kuna mtu tu alikutana na mimi akaniambia, alikuwa ni mwalimu wa kikundi. Unajua vile mitaani kuna kuwaga na wale nini vikundi vile vya sanaa vile. Kwa hiyo bwana nilikutanaga na kaka mmoja alikuwaga na mdate ndugu yangu kama rafiki yangu ambaye nilikuwaga nakaa naye hapo ndo nimeingia ingia bongo nini. Yule kaka akaniambia, "Ujue unafaa kuigiza wewe, unapendeza." Nikamwambia, mimi nilikuwa naibu sana, yani mimi napenda kucheka cheka. Nikamwambia, mimi. Akaniambia, njoo tufanye mazoezi sio na nini na nini. Kwa hiyo sasa nikaanza kufanya mazoezi kwenye vikundi. Yani mimi sanaa yangu sio tu ya ile mtu kaniona pale njoo kaa hapa, no. Mimi nimetrainiwa na wale walimu wa vikundi wale, unajua wale wanafundishaga kuigiza sijui nini nini nini. Mnaimba lingulingu, mnafanya nini, mimi nimepitia huko kote.
So umeiva vizuri sana.
Nimefuliwa, yani nimepikwa.
Yeah. That's why naona una switch, yani unabadilika kutokana na mazingira, eh? Haina noma bana. Uliweza vipi kuishawishi familia? Tunafahamu tunatokea familia ambazo ni ngumu kidogo kwa mtoto wa kike kupewa nafasi kama hizi ambazo unafanya pia. Uliweza vipi kuwin baba, mama, then wakaamini katika wewe, na ilikuwa mwaka gani?
Yani mimi hata sikumshawishi mtu kiukweli, kwa sababu mimi sikumwambia mtu yoyote. Mimi tu kwenye harakati zangu za kutafuta tafuta maisha nini, nimeondoka home, ndo nikakutana na hiyo michongo michongo hiyo nini, nikajikuta tu nafanya. Kwa the first time familia yangu inaona, he, huyu anafanya nini? Wameona wao wenyewe tu kwenye TV pap, kwa kuna movie fulani hivi za zamani, huyu Mkojani, unaona Mkojani Kipupwe yule, alinipaga movie zake kama 4 hivi za Uswahilini, nilikuwa naitwa Amina. Kuna movie inaitwa Mama Amina, kuna movie inaitwa Mama Shughuli. Yani ilikuwa ni harakati tu za Amina Uswahilini, yani mtoto fulani hivi chakara, mambo ni mengi. Kwa from there ndo nikaanza kufanya vitu vingine.
So in short ni kwamba nani ambaye alimleta mjini Lisa?
Yani kiukweli kabisa, kitu ambacho watu wengi hawajuagi. Mimi mtu ameniintroduce mtaani ni Mkojani. Kipupwe, yeye alinipa movie zake kama 4 hivi. Afu zote naitwa Amina. Afu zilikuwa ni story ambazo ni story za Uswahilini, madira nini kuchambana, yani mambo mambo. Kwa sasa mimi nimeanza kuwa maarufu Amina Uswahilini, ukipita Amina. Lakini namshukuru sana Mkojani, shout out to you. Watu hawajuagi.
Sawa sawa bana. So ulimeet vipi na waandaaji wa Jua Kali series, of course Lamata na kila kitu, then tunakuona katika Jua Kali?
You know, kabla ya kufanya Jua Kali nilifanya series moja ilikuwa inaonyeshwa DSTV, ilikuwa inaitwa Rebecca. Rebecca Isha Ishaga. Hiyo Rebecca unajua nilikutanaje nayo? Rebecca mimi nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa nataka kufika sehemu. Kwa nilikuwa nikisikia kuna uzinduzi sijui movie gani, naenda kwenye event kwa sababu najua naweza nikakutana na producer, nikakutana na director, nikakutana na msanii fulani, hivyo nikamuomba hivyo. Kwa sasa kulikuwa kuna huyu Timam alikuwa anazinduaga movie yake inaitwa Sema. Nikapata mwaliko bwana. Nilipopata mwaliko nikasema ngoja tu niende. Nikaenda. Sasa nimeenda kwenye ile movie, tunatoka. Movie imeisha, tunatoka tu pale. Nikamwona Mtitu.
Unamjua Mtitu? Nikamwona director Mtitu. Nikasema huyu si Mtitu huyu? Mbona anafanya kazi huyu kila siku nzuri naona. Nikamfuata straight. Nikamwambia director shikamoo. Yaani mimi kwenye kitu ninachokitaka sifikiri sana. Nikamfuata Mtitu, nikamwambia director shikamoo. Marahaba. Sidhani kama alikuwa ananijua au vipi. Nikamwambia mimi hapa naitwa Lisa. Ni mwigizaji. Mimi nakujua wewe ni producer, unasaidia watu, unafanya kazi nyingi nzuri tunaziona. Naomba nisaidie mwenzako. Akaniambia basi sawa, chukua namba yangu. Na bahati nzuri ndo kipindi hicho ndo Rebecca imeanza anza. Basi nikachukua namba yake, zikapita kama siku ngapi sijui, akaniita ofisini. Akaniambia njoo ufanye audition. Nikaenda kwenye audition, akamwambia, nikasema yani mimi nisipopata hii series yani leo haiwezekani. Nimeenda nikamwambia, kwanza nimependeza.
Sio poa. Zingatia.
Muonekano yani kutokea hivi, nikasema nikaenda. Bahati nzuri nikapita bwana. Nikapewa cast kwenye Rebecca.
Oh yeah.
By the way, nyuma nyuma kabla ya Rebecca nishafanyaga movie kadhaa kadhaa za watu, tushafanya movie tu nyingi zikaonekana. Lakini sasa ilikuwa bado, yani kuna sehemu nataka kufika. Naona bado. Kwa nilivyoanza sasa Rebecca, kipindi naanza Rebecca nilikuwa na mawasiliano fulani hivi na director Lamata. Kwa nikawaga namuomba, na baada ya Lamata, mimi nataka naomba nifanye kazi na wewe, si ni muda mrefu sana. Naomba nifanye kazi na wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Kipindi hicho wao walikuwa wanafanya kapuni. Akaniambia hivi, mdogo wangu, mimi natamani nikupe nafasi, lakini sasa hivi hii ishaanza. Siwezi kukupa nafasi ambayo utacheza siku mbili alafu haupo. We vumilia, nitakutafutia, nitakupatia kazi ambayo utarol utacheza. Kwa ndo kusubiri subiri, mvumilivu ula mbivu.
Siku tunamuona Eva huyu hapa.
Mwisho wa siku tena ndo Eva huyo hapa, jua kali ili hapa.
Noma sana. Sema karakta unazopewa kucheza, namna ambavyo una play mule ndani, sometimes kama vile nahisi zinakuwa na ukakasi hivi kwenye maisha yako halisi. Hazikuletei mzozo wote ule labda tu kukuchukulia huyu ndivyo alivyo labda maisha yako na nini. Zimewahi kukuletea vitu kama hizo?
Kwa mfano ipi sasa?
Ule kuonekana mcharuko sana labda yani na vitu kama hizo, kuonekana kwamba mapenzi yani si kitu fulani serious sana kwako yani umeona, alafu mtu fulani ni shy.
Hamna. By the way, mimi mapenzi katika vitu serious kwenye maisha yangu, mapenzi ni kitu serious.
Wewe so unatusimulia.
No, nawaambia katika kitu serious kwenye maisha yangu, mapenzi ni kitu kimoja ambacho mimi nakichukulia serious sana. Sema tu maisha nayo saa nyingine, yani unakuta unazingua, unafanya vitu hivi, bwana anaona vipi mnashindana, lakini mimi napenda mapenzi wewe. Ai, ai.
Unaamini kwenye true love?
Yeah. Naamini kwenye true love, but pia naamini kwamba mapenzi sio kila kitu.
Umeniacha njia panda.
Naamini kwenye true love, lakini naamini pia mapenzi sio kila kitu. Sababu ujue mapenzi bana, sisi sijui tunayachukuliaje. Ujue bongo tunachukulia mapenzi bana, mimi si niko na wewe, si wapenzi mfano. Basi ndo wapenzi. Yaani ndo basi, hamna kitu kingine. Mahusiano ya siku hizi hamna mtu yeyote anafanya effort ya kuwa na mtu. Hakuna. Yaani kila mtu kwa mfano mimi niko na wewe, nataka wewe unipende. Yaani wewe nipende.
Lakini hapa ni jitihada.
Yaani mimi nachukulia bwana wangu bana, yeye atarudi tu. Hata tukizinguana atarudi tu. Sasa ile ina confuse kwa mimi hapa kwa sasa kuna userious fulani hivi unatoka unaona bwana we, let's just have fun.
Yeah. So umewahi ku experience true love katika maisha yako?
Yeah, wewe. Mimi nimekaa na mwanaume 5 years. That was true love.
Hivi wingi wa miaka ndo mapenzi ya kweli, kudumu kwenye miaka mingi?
Kuna watu wana mapenzi, kuna watu hata wamalizi miezi mitatu wanaachana. Wewe unaweza kumvumilia mtu ambaye ametokea kwao na wewe umetokea kwenu ukae naye miaka miwili mitatu kama hamna mapenzi?
Kuna baadhi wana celebrate miaka 3 ya mahusiano, kuna baadhi wana celebrate miaka 5 ya uvumilivu.
I know, lakini sasa bwana, mimi huyu kaka nilikuwa nampenda. Bado nampenda hata hivyo. Sema tu ndo hivyo, mitikasi ni mingi mjini, lakini bado nampenda. Sema unajua saa nyingine maisha bwana yanafanya watu hata kama mnapendana mnaachana.
Yeah.
Kutokana na mambo ni mengi, yani mambo ni mengi.
Mahusiano yako marefu zaidi ilidumu kwa muda gani?
Ndo hayo ndugu yangu, 5 years. 5 years. Ha. Yaani kwanza sijawahi kukaa mimi na mtu hata miaka 2 before that.
Kweli?
Yeah, yani that was my biggest.
Miaka 5. Ambayo ilianzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Kuanzia 2016 mpaka wiki 3 zilizoisha.
Mmesha break up.
Sema sasa ujue sisi break up yetu bwana ina mambo mengi. Yaani sisi tunaweza tuka break up tu, kila mtu akaenda huku, huyu akafanya hivi, huyu akafanya hivi, tukikumbukana tunarudi. Yaani sisi hatuachanaji ile kuachana. Lakini yani tunarudianaga tu, tunashangaa tumerudiana, tuko deep, mapenzi yanaendelea. Lakini kwenye hiyo miaka 5 kulikuwa kuna on and off, on and off zisizozidi miezi 6. Hazikaagi muda mrefu, hata 6 mingi.
So hizo ndo huwa chances za kwenda pembeni kupasha pasha, yani na wakati mmeachana hizo on and off, kila mtu anakuwa na mahusiano yake ya pembeni ya kupashia misuli.
Kiukweli mimi sitaki nimdanganye mtoto wa mtu. Mimi siwezi kukaa bila boyfriend. Siwezi kukaa bila boyfriend kwa muda mrefu. Yaani ukiniacha mimi miezi tuseme 2. Bwana mimi utanikuta tu kwenye mahusiano. Hata kama hayapo serious, ila nitakuwa na mtu.
Kitu gani ambacho kinakufanya usikae bila boyfriend? Kuna kitu gani ambacho wewe huwezi kukimudu?
Sio kwamba kuna kitu siwezi kukimudu. Mimi hapa da, ndugu zangu wapo lakini wamesambaa, wako mbali. Sina mtu wa karibu wa kukaa naye hivi. Yaani mimi mshikaji wangu anakuwaga ni mwanaume wangu. Kwa sababu mimi muda mwingi niko hivi. Kwa sababu pia kazi zetu hatufanyi kila siku. Kwa hiyo ni mtu ambaye najikuta muda mwingi yani niko solo, yani na hang hang. Kwa hiyo mimi mapenzi yananishika sana.
So unaweza ukachill tu na washikaji, kwani una washikaji yani ndio unaposema kwamba mpenzi wako ndo mshikaji wako.
Mimi sio mtu wa washikaji. Mimi sio mtu wa marafiki, yani kawaida tu.
So zile on and off ulikuwa unazitumia vizuri sana.
Hey, yani wewe tuachane lakini usiniachie miezi 2 bwana. Wewe na mimi nafanyaje? Wewe mwenyewe fikiria. Wewe niangalie.
Wanasema mwanamke anaweza sana kuvumilia. Mimi naamini kuna sababu behind, sio hiyo tu ya kuwa solo.
Mwanamke anaweza kukaa lakini mi ni kwamba tu napenda mapenzi.
Unapenda?
Napenda mahaba yani kuna vitu navipenda yani. Unajua ile unaamka asubuhi unakuta ile good morning baby. Unaona ish. Huyu kijana huyu. Yani mapenzi bana yanatia sana moyo.
Okay, ushakuwa na wapenzi wangapi? Roughly, wapenzi wangapi?
Wapenzi kama wapenzi au
Yani yeah, serious, yeah. Serious na hata bahati mbaya tu wa kupasha pasha, roughly.
hapo watakuwa wengi sana. Tufanye tu wale wa serious. Wale wa ile hey, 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 hey. Wale watakuwa wengi sana.
So one night stand nyingi sana tuziache.
Nice sense hizo bana. Em tuziache.
Wa serious kidogo.
Hivi nishawahi kuwa serious kwenye mapenzi kweli? 1, 2. No, really. Yani mi sitaki nikudanganye. Mapenzi ambayo mimi hapa nilikuwa nayo nikaona, he, haya mapenzi yako serious. Ni mawili.
Mawili. Hao wengine wa miezi miwili mitatu ndo hivyo.
Tunaweza tukakaa hata zaidi lakini inakuwa ni ile sina pa kwenda sasa nitafanyaje?
Hivi kumbe nilikuwa naweza kadate na mtu afu unahisi yani basi tu, yani imetokea.
Hisia zinakuwepo lakini yani kuna ile unajua kuna yule mtu unadendana na huyu. Huyu Disemba huyu hatufiki sisi.
Huyo anakuaje Lissa? Unatutisha. Inawezekana sisi tumo kwenye hayo mahusiano hatujijui.
Yani unajua bana mahusiano si semaje. Yaani unajua kuna wewe mwenyewe unaweza kukutana na msichana leo. Kila kitu kiko sawa, the sex is good, mko vizuri, but yani kuna vitu naona ya mimi huyu tutaendaenda lakini hatutaenda.
Anakuwa vipi? Sio type yake, kuna vitu labda hana, labda unahitaji mrefu, labda si ndo mnasema. Unajua mwanamke sometimes anaweza katoa vitu ambavyo anavitaka kwa yule mwanaume afu date na mtu ambaye hana. So inaweza kuwa ni sababu pia.
Sio hivyo vya urefu, ufupi au nini na nini. Saa ingine unaweza ukampenda mtu kumbe hakupendi hivyo, au yeye akakupenda kumbe wewe humpendi hivyo. You know, yani vitu tu vidogo vidogo.
Umewahi kutembea na mwanaume au kudate na mwanaume kwa sababu ya kumuonea huruma? Kwamba nitafanyaje? Acha tu nimuonee huruma.
Hapana, mimi mapenzi kwangu yako very very I don't know, ila siwezi nikuonea huruma kwa nini sasa? Okay.
Yaani tu maskini huyu kaka vi message anatuma, yani maskini nishamzunguka. Yaani haya wake ng'ang'anizi huyu kamtunuku.
Hapana, hapana, mi sina huruma kwenye mapenzi. Mimi nikiwa na wewe, ujue nimekupenda. Yaani mi siwezi, kwanza siwezi hata kukaa hivi na mwanaume ambaye simfeel. Inanitia kichefuchefu.
Sawa bana. Sasa kwa sababu ya experience yako, naomba tupitishe kidogo. Juzi kati ilitembea clip moja mitandaoni, ilisambaa sana. Zile vigezo ambazo mwanamke akiwa anakupenda huwa hawezi kufanya, zile sababu zile. Tuliambiwa kwamba mwanamke anayekupenda hakosi nauli, hakosi vocha. Alafu mwanamke anayekupenda huwa haingii kabisa hedhi. Yaani ukiwa unamhitaji againgie hedhi. Ukiwa unamhitaji anaambiwa hamna mwanamke ambaye anaweza kawa MP month period ile. Kama kweli anakupenda na vitu kama hizo. Wewe nipe vigezo vyako, mwanamke anayekupenda huwa hivi vitu bana usitegemee. Kwa hiyo ukisikia nauli au vipi sina kuja hapa kwako na nini, huyo mwanamke hakupendi. Vina ukweli ndani yake, na kama vipo pia tuongezee.
Ngoja sasa nikupe reality check. Ukiona demu wako kila siku unamwambia labda njoo, ye kila siku ana nauli, alafu hizo hela humpi wewe, bro, unapigwa. Kuna mwenzako ana service, yaani kuna mwenzako ana take care huduma hiyo. Yaani ukiona hivyo ujue mwanamke amekuchagua wewe uwe huduma fulani ambayo yani wewe ni free of charge, hulipi nauli, huulizwi saluni. Unamwona kademu mkali kadamshi, lakini wewe una enjoy tu. Unajua wanaume siku hizi bana wana mambo ya ajabu sana. Una mwanamke tuseme unajua kabisa hana kazi, au kama unaijua kazi yake unajua kabisa kazi yake haimpi hichi, lakini hakuombi hela ya saluni, hakuambii baby leo hata bahati mbaya luku imeisha, nunulia hata luku. Bro, kuna mwenzako anakusaidia majukumu.
Sio kati ya hao wawili nani ambaye anapendwa, ambaye anakuja ghetto, ambaye anaenda kwa mwanaume ambaye halipi nauli kila kitu, au huyu ambaye anahudumia afu anaenda huko. Hivi kati yao wawili nani ambaye anapendwa sawa?
We unapendwa lakini sasa una kitu, ndio ile inakuja huruma sasa, nitafanyaje? Nakupenda lakini sasa mwenzangu tena pangu pakavu.
Kigezo kingine cha mwanamke ambaye anakupenda, yani kwamba kama anakupenda hii aga haikosekani. Tumeshaona swala la nauli bana haikosekanagi. Atapewa huku atakuja kwa.
Mwanamke anayekupenda bro atakuvumilia, alafu atasamee hata upumbavu wako ambao mtu mwingine hawezi kukusamea. Yaani ingekuwa tu demu mwingine hivi kawaida napita zangu, we hata nikukute pale umefanya hivi, bye, tutakutana baadaye, haina shida, kawaida.
Nasema hiyo baadaye na kisasi kibaya sana.
Yaani kuna ile tu I don't give a I don't care. Unajua kuna ile I don't care kwamba huyu bana mimi ananiweza sehemu fulani, basi tutakutana chumbani. Tusiumizane vichwa saa nyingine.
Naona sana. Haina noma bana. Turudi tumuongelee zaidi Lissa. Lissa bana amekuwa gumzo sana mjini this time around kwa sababu ya Rapcha na kila kitu. Tutafahamu kuhusiana na yote ambayo aliweza kutokea mule ndani pia. Mlikutana vipi na Rapcha na ukawa katika ile video?
By the way, mimi Rapcha sikuwahi kumfahamu before kabisa. Yaani nilikuwa naonaga tu labda akitoa nyimbo unaona msanii fulani ameposti, lakini sio mtu ambaye niliwahi huyu ni nani, no. Ila kuna huyu kijana mmoja ni rafiki yake na P-Funk. P-Funk ndo baba yake Rapcha, tuseme wa kimuziki, the manager or whatever. P-Funk alimcheki yule jamaa akamwambia nataka msanii wangu anatoa nyimbo, nataka binti ambaye atacheza kama mwanafunzi wa chuo. Akaambia basi fresh, haina shida, kwa sababu jamaa yuko kwenye industry, anajua mambo ya casting na nini na nini. Akaambia basi haina shida. Akaambia yani binti fulani tu hivi na nyimbo yenyewe hii hapa inaitwa Lissa. Kwa hiyo ukishakubaliana naye, sasa yule akaona nyimbo inaitwa Lissa, anatafutwa cast mwanafunzi wa chuo. Look at this. Yani it was that simple, haikuwa mambo mengi sana. Basi akanicheki, akaniambia P-Funk amenicheki hapa, ana msanii wake anafanya nyimbo. Nyimbo yao kali kweli, fanya. Nikamwambia kwa hiyo tunaishije, you know? Hela kwanza. Akaniambia basi atakulipa kiasi fulani. Nikatumia ile nyimbo nikaisikiliza, nikaipenda, nyimbo nzuri sana. Sana. Nikaona tena ina jina langu. Oh my God, this is good. Bas, haikuwa hata process ngumu. Basi tukatoka siku ya shooting. Mimi nimekutana na Rapcha location, siku tuna shoot. Huyu ndo Rapcha, okay. Basi tukashoot, kazi ndio hiyo imetoka.
Nimesikia kitu hapo hela. Kwa sasa hivi ni kwamba Lissa haupo stage ya kutafuta jina.
Jina ujue bwana, jina linakuja tu. Sio kwamba nina jina, lakini kwa sababu ujue hii ni kazi. Alafu mimi hapa natafuta maisha, sina chochote hapa unavyoniona. Kwa hiyo kufanyia kazi free siwezi. Kwa at least ukiniletea dili kama hiyo, kuna chochote tunasaidiana, tunafanya. Lakini usije kuomba msaada kwa kweli.
Msaada inakuwa ngumu kidogo.
Ngumu. Kwa hiyo ndo hivyo tukafanya, nyimbo imetoka hiyo imeenda. Tumefika hadi number 1 trending honey.
Noma sana, noma sana. Sema katika part iliyo touch wengi sana hususan wanaume ni ile part ambayo mwanetu Rapcha ameshadandia sana daladala, amegombana sana na dereva kama vile anamchelewesha, alafu anafika ghetto anakuta yule mshikaji anamalizia zile TK8 zake zile TK, alafu ana zile TK8 zile, alafu baada ya zile TK8 akamshiwa tena dude wanakijiji hawa pole mwano. Tutafika kwenye mwano huko, maana nasikia moyo inaniuma hivi, lakini tutajua. Tupitishe kidogo kuhusiana na ile scene. Ilikuwa ni changamoto gani ulipitia kupitia katika ile scene kuweza kuishoot, na uhalisia unajua ulikuwa mwingi sana pale?
Sasa kwa sitaki kusema ila sasa hilo swali inabidi tu niseme. Ile scene bwana haikuwa ngumu hata kidogo. Si niseme.
Sema tu yani.
Ile scene haikuwa ngumu hata kidogo. Naomba tu niwaambie wananchi. Unajua kwa nini? Mwanaume ambaye namzungumzia mimi nimedate naye for that long ndo yule pale.
Uchebe.
Anaitwa Masenga. Kwa hiyo yani haikuwa ngumu hata kidogo. By the way pale hatuongei, tumenuniana, lakini si unajua mapenzi yalivyo.
Kwa hiyo jamaa naye ni modo au uliambiwa kwamba kuna scene hii ukamchukua mwanao akaona sasa wewe njoo tuishi hapa.
Yule rafiki mshikaji wa KP. Ndo yule. Yaani sisi tunanuniana lakini ananipa michongo fresh, namshukuru sana.
Na pale ghetto fresh.
Fresh hiyo vipi bana?
Kuna ile scene yani
Kwenye simu pale haikuwa ngumu, sasa mwanaume wangu wa siku zote.
simenuniana.
Sasa kazi, mimi ukishanipa hela wala nitasahau kila kitu, tunafanya kazi inaenda. Yaani ukishanipa tu hela. Nina ugomvi na wewe, nina bifu na wewe, hainihusu. Sasa hiyo mimi niko kazini.
So kumbe ndo maana ilinishtua ule uhalisia ulikuwa mkubwa sana Lissa, nikawaza nikasema hivi inakuwaje? That's why swali langu ambalo nafuata ni kwamba boyfriend wako alichukuliaje?
Sasa yule ndo boyfriend mwenyewe tuloachana. Sijui tutarudiana au vipi. Ila tunaweza tukarudiana au tusirudiane. Whatever can happen. Tushazoea kuachana na kurudia.
So unaweza kufanya vile na mtu ambaye si mtu wako ama ambaye umewahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Nitafanya kwa kuigiza, lakini mi sipendagi kwa sababu sipendagi mimi kufanya video afu msanii anishikeshike. Ndio maana ukiangalia hata mimi video ninazofanya sio zile za video queen, yani nimekaa hivi sio nini nini. Mimi nacheza story. So mimi ni actress. Ukiniletea nyimbo ina story nzuri, ina story kali, utaenjoy. Yaani niko hivyo kwa sababu mimi na act. Lakini zile sio nimekaa nimefanya hivi, nimefanya hivi kujishaua, mimi sio video queen. Mimi sio video queen kabisa, huko nishatokaga. Kwa hiyo niletee kazi ambayo nitafanya mimi kazi yangu. Nita act na trust me utaingia namba 1 trending.
Kitu ambacho hawafahamu ni kwamba Lissa ndo amemleta mjini Marioo, right?
Yes, yes. Dakugumu, nyimbo ya kwanza kabisa ya Marioo Omari, nimefanya naye Dakugumu. Shout out sana kwake na Adam Juma. Adam Juma ndo alinichagua kwenye ile nyimbo.
So Adam ndo alikuweka pale na Marioo pia mlikutana location ama mlikuwa na mahusiano karibu mwanzoni, labda mlikutana kwenye kazi pia?
Mimi bwana ni mtoto ambaye ninahisi nina bahati. Mi Marioo nilikuwa simjui before kabisa. Sasa kuna siku kuna dada mmoja hivi anaitwa Queen, alikuwa anaanza kuimba. Akaniambia uko wapi? Unajua zile. Naomba nisindikize sehemu fulani. Kumbe anaenda studio kwa Aba. Alikuwa anaimba imba, anaanza kuimba. Yule msichana akaniambia nisindikize, mimi nikatoka nikamsindikiza. Nimemsindikiza, tumefika pale, mimi nimekaa tu kama hivi kwenye kochi namsubiria. Sasa kumbe ndo walikuwa wao wanafanya maandalizi ya kushuti Dakugumu. Msichana ambao wao walimchagua sijui ilikuwaje kuwaje. Kwa hiyo Marioo akatoka pale kutoka ofisini kama hivi kuna makochi, mimi nimekaa hivi. Marioo akatoka, Adamu akamuuliza vipi? Akamwambia shaandaa, ila yule binti bado anazingua yule.
Adamu akaniangalia. Yaani alifanya tu kuangalia. Akaniambia video queen wangu huyo hapa. Nikasema hii mimi. Akaambia video queen wangu ninayemtaka huyu hapa. Yaani story yangu inamtaka huyu. Nikasema huyu nani? Huyu nani? Wakaniambia Adamu Juma. Nikasema na namjuaga, naona vile video Adamu Juma lakini sijawahi kukutana naye. Basi from there tukaongea na Aba, shingapi shingapi kama kawaida. Lazima tukubaliane kwanza. Basi wakanilipa hela yao nzuri tu. Tukaenda tukashoot Tanga, tukaja tukashoot na Bongo tukamaliza. Akaingia mjini mtoto.
Mama kuwaleta mjini.
Jamani vijana waje tu na hela mjini faster.
Hatari.
Njoo na nyimbo kali, story kali. Ukitaka ite Lisa, ukitaka ite Daku, ukitaka ite lelele.
Sema story behind kuhusiana na Lisa, afu Lisa tena ndo huyo. Lisa ni jina lako halisi, right?
No.
La kikazi.
Lisa, yani mimi naitwa Sia. Sia. That's my real name. Sema sasa kipindi kile unakumbuka nilikwambia nilikuwa nafanya maigizo kwenye vikundi. Ikafikaga sehemu sasa tunataka kushoot ka movie chetu. Yule mwalimu, yule director akasema sasa kila mtu hapa achague jina lake ambalo atatumia. Kipindi hicho mimi nilikuwa naangalia series moja hivi inaitwa Single Ladies. Kuna mdada anaitwa Lisa, nilikuwa nampenda. Nikaropoka tu Lisa. Akaniambia yeye, wewe Lisa linakufaa wewe. Kwa from there sasa ikaenda Lisa Lisa Lisa. Wale rafiki zangu wa kwenye kikundi wananiita Lisa Lisa Lisa. Pili nyumbani ile Lisa ikawa nyingi, Lisa Lisa Lisa. Mpaka leo Lisa. Na kuna movie nilitumia Lisa. Kwa watu wanajuaga mimi ni Lisa.
Oh, yeah. So Lisa ikakutana na Lisa, Lisa trending ikawa Lisa.
Number 1.
Yeah?
Jamani, namba 1.
Oh, yeah. So hata dau pia litakuwa limepanda. So right now kufanya kazi na Lisa, Lisa mwenye trending zake itakuwa shilingi ngapi?
Sasa hapo tutaongea kikweli, siwezi kufanya mnafiki hapa niseme sio milioni. Uongo. Wasanii wetu hizo hela hawana.
Zako siku hizi wanataja kwa dola.
Wasanii, tuache unafiki, wasanii wetu hizo hela hawana. Tunajuana wenyewe maisha yetu. Tutasaidiana lakini sio bure. Siwezi kuambia eti sijui milioni, milioni ngapi. Hizo ni watu wanaongea tu wapate trend na kiki mjini. Hazina maana yoyote.
Sawa, tuache kuwataja majina wala kazi. Pesa kubwa ambayo Lisa amewahi kulipwa kwenye kazi yake au video vixen shilingi ngapi?
Video vixen. Siwezi kusema shingapi. Siwezi kusema ni shingapi. Ila mtu video zote nilizofanya, mtu aliwahi kunilipa vizuri kwenye video lakini Nisha. Kuna msanii fulani vikapoteaga. Yule sijui alifeli wapi yule, hakuingia mjini kabisa. Ila Nisha alinipa vizuri, alinitreat vizuri, yani alinipa vizuri kweli.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho video vixen wengi wa kibongo wanafeli? Wachane, yani ile honestly speaking kwamba hiki wanafeli sana yani.
Ma video vixen. Sitaki kuwaongelea sana lakini hata sijui nisemaje. Ma video vixen. Sijui wajibrand tuseme. Yaani ujue kuna mtu mwingine ukimuona, kuna ambao wanajitahidi. Asema sasa wamekuwa wengi sana. Hiyo bana mimi ndo sijui inanikata. Wamekuwa wengi kiasi kwamba sasa hujui, unajua zamani ulikuwa ukisema labda nataka video vixen, utatajiwa watano. Mtu atakuja labda Gigy Money, labda Nelly Kamwelu. Yaani kuna madem fulani ambao walijibrand, yani kwamba mimi hapa ukinitaka video yako inakuwa fresh. Siku hizi yani ni wapo tu wamezagaa, yani hawajibrand, walikuwepogi kina Kimnana. Si unaona wale?
Wapo sana.
Walikuwa ma video vixen wapo na wengine wengine wengi. Siku hizi naona tu ni kwamba wamekuwa wengi. Kwa sababu kila binti anayetaka kuingia kwenye industry naona bora awe video queen. Sasa ile inaua hiyo industry yao ya ma video queen. Wanakuwa saa nyingine mtu anachukua tu mtu ambaye sio video queen bora, ila si ndo available. Wako available sana.
Na ile dhana ya kuonekana watu cheap kwa kweli hujawahi kuifikiria na kuona kwamba labda inakukata vibe sometimes kuonekana ni watu fulani cheap, lakini
Mimi sidhani kama wako cheap kwa sababu hata mimi nilianzia huko, ila naona ni kwamba tu wamekuwa wengi, alafu hakuna, yani unajua Bongo hakuna zile agency zile za kuwapa kazi. Kwa hiyo unakuta yani mtu umemwona video kibao Lakini hamna kitu chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Kutokana na kwamba mtu tu tunachukuana tu ile kisela bana, na video yangu ibuka. Ila mimi nataka niwashauri kitu ma video vixen. Nataka ufike sehemu at least usifanye zile video za watu wengi afu usikubali video bure. Unajua mimi niliutokaje video vixen? Nilianza kukataa video zile za kukatika miuno za madem kibao wengi. Wale wapo kama video inataka vile, you can do it, but for me na kwa sababu mimi nataka nionekane sasa. Ukitujaza hapo mimi naonekana saa ngapi?
Haya bana, wasanii gani ambao unawishi sana kufanya nao kazi wa Bongo Flava?
As in
Twende kwenye hiyo video vixen then tutarudi kwenye movies, kuna kitu ambacho nataka kufahamu.
Bongo Flava. Siwishi hata watu wengi. Sio Alikiba. La, kwa nini si msanii? Simuuliza. Alikiba. Natamani nitokee kwenye story ya Alikiba.
Mwingine ni huyo mwenyewe.
Alikiba, Ali tu bwana we. Lakini yeyote atakayenilipa nitafanya. Yeyote atakayenilipa nitafanya. Wote wasanii wote mimi nawakubali. Lakini you know, yeah, hivyo.